Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtangazaji kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Juma Lokole bana, kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kutoka jamii. Hii ni baada ya kumzungumzia mzee mzima bwana mkubwa Diamond, CEO wa Wasafi, kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Diamond bana kuna uwezekano wa kuachana na mwanadada Zuchu. Sasa kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, mzee mzima Juma Lokole kutoka Wasafi bana ameamua kuweka wazi kwa kile ambacho kimeripotiwa kwa muda mrefu sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, kuona kwamba Diamond amekuwa mpendi mwanadada Zuchu. Kilichomfanya Zuchu aendelee kuwa na Diamond mpaka hivi sasa ni kutokana na usanii ambao alikuwa nao Zuchu. Mambo alikuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Juma Lokole bana siku ya jana kiukweli imewashangaza watu wengi sana kuanza kuamini kile ambacho kinaripotiwa kuonekana kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisapoti masuala ya ndoa ya jinsia moja, baada ya kuzungumza kusema kwamba endapo kama Diamond ataachana na Zuchu basi Diamond atatoka na yeye, kwa maana kwamba sidhani kama kutakuwa na uwezekano huo wa Diamond kuachana na mwanadada Zuchu na kusema kwamba yeye atasimama na Diamond siku zote. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kwa mwanaume kama Juma Lokole kuanza kuzungumza kauli kama hizi. Ndio yale ambayo watu wameanza kuyazungumza kusema kwamba huenda kile ambacho watu wamekuwa wakikizungumza kina ukweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu walihisi kwamba huenda bwana mzee mzima Juma Lokole anasingiziwa kwa haya ambayo amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kwamba amekuwa akijihusisha na ndoa ya jinsia moja. Wengi wakisema kwamba waamini watangazaji kutoka Wasafi kiukweli wamekuwa na hizo luma. Sasa huenda kawa labda kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu kikawa ni kitu cha uongo. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mzee mzima Juma Lokole imeonyesha dhahiri shahiri ya kwamba huenda ikawa labda ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakishiriki masuala ya ndoa ya jinsia moja. Kumbuka kwamba kipindi fulani hivi mtangazaji pia kutoka Zanzibar bwana mkubwa Mauzinde naye pia ni miongoni mwa watangazaji ambao alisha kuzungumza kumuhusu bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao, sababu Mauzinde bwana ni miongoni mwa wanaume ambao nao pia wamejionyesha dhahiri shahiri ya kwamba wanahusika na swala la ndoa ya jinsia moja, ambao kusambaa kwa picha pamoja na video clip zikimuonesha Mauzinde akiwa amekatwa masikio kwa tabia ambazo amekuwa akizifanya. Baadhi ya watu wamekuwa wakichukizwa huko Zanzibar, mpaka kusambaa kwa taarifa kuonekana kwamba Mauzinde bana ameondoka kutoka Zanzibar kuelekea Canada kwenda kueneza hiyo biashara ambayo amekuwa akiifanya. Mambo yamekuwa mengi sana juu hiki ambacho kimeonekana, lakini nimekusogeza hivi tu ili uelewe ya kwamba hata Mauzinde ni miongoni mwa hao ambao wamekuwa wakizungumza kuonekana kwamba mzee mzima Juma Lokole bana anajihusisha na masuala ya ndoa ya jinsia moja, lakini amekuwa anajificha ficha mpaka kufikia hatua Mauzinde kusema kwamba umekuwa tu ukijificha, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mwenzetu. Ni kitu ambacho kiukweli kiliwashangaza watu wengi na watu kutokuamini kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu yeye mwenyewe Juma Lokole alishawahi kuzungumza kusema kwamba yeye bana hahusiki juu ya hayo mambo, kwa sababu alishakuwa na mwanamke na kusema kwamba ana watoto, alishawahi kufunga ndoa. Mambo yalikuwa mengi sana mpaka baadhi ya watu kuanza kuleta ushahidi kumuonesha Juma Lokole ya kwamba ni mwanaume lijali, kwa sababu ana mwanamke ambaye yupo naye, na hata yule mwanamke naye pia alizungumza hivyo kusema kwamba Juma Lokole ni mzima tu ila anajifanyisha. Sasa kwa kauli hiyo ambayo alizungumza mke wake na baadhi ya watu kutengeneza mazingira ya kutoa ushahidi kwamba Juma Lokole ni mzima na wala hajihusishi katika swala zima la ndoa jinsia moja, basi yameibuka mapya baada ya siku ya jana mzee mzima Juma Lokole kuzungumza hiyo kauli kusema kwamba endapo kama Diamond atachana na Zuchu basi atatoka naye yeye. Sasa kwa mwanaume bwana kuzungumza kauli kama hiyo ndio ambayo imewafanya baadhi ya watu kuanza kushangaa, kwa maana kwamba alishaanza kupotezea kuonekana kwamba labda Juma Lokole ni mwanaume tulijali, lakini kwa hiki ambacho amekizungumza watu wamerudisha kule kule kusema kwamba siku zote bwana mwenye asili huwa ngumu sana kuacha asili yake. Kwa hiyo huenda ikawa labda ni kweli hiki ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana ile ambayo amezungumza mzee mzima Juma Lokole na baadhi ya watu kuanza kumshadikiza kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akijihusisha na ndoa jinsia moja, hata kipindi fulani hivi mwanadada hapa namzungumzia dada wa taifa bana Mange Kimambi all the way from Marekani alishawahi kuweka wazi kusema kwamba Juma Lokole bana amekuwa akitoka na Diamond Platnumz kisirisiri. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza yeye mwenyewe Juma Lokole kusema kwamba Endapo kama Zuchu ataachwa na Diamond basi yeye atatoka na Diamond. Ni kitu ambacho watu wameanza kukiunganisha kusema kwamba kauli zote hizi ambazo amekuwa akizungumza ikiwemo bwana mkubwa Mauzinde, ikiwemo mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi na wengine wengi ambao wamezungumza kuhusiana na tabia ya bwana mkubwa Juma Lokole, huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu kwa hiki ambacho amekithibitisha yeye mwenyewe kupitia kwenye interview akimzungumzia mzee mzima Diamond CEO kutoka Wasafi, kwa jibu la mashabiki ambao imeonekana kwamba akizungumza kwa mtandao wa kijamii ya kwamba kuna siku Diamond atamwacha Zuchu, kwa sababu hivi sasa Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kwa mkubwa Diamond hapendi. Sasa Juma Lokole imeonekana kwamba kama vile amewajibu na kuambia kwamba endapo kama Zuchu akiachwa na Diamond basi Diamond atatoka naye yeye mzee mzima Juma Lokole. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya hiyo kauli bana kusambaa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kauli hii bana imetokana na siku ya juzi bana, kwa taarifa ambazo zimesambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu wiki iliyopita ile aliondoka Tanzania kumfuata bwana mkubwa Diamond huko Dubai, na tukapata taarifa ya kwamba siku ya jana bwana mkubwa Diamond aliondoka Dubai kwenda huko Ufaransa na kuvujisha picha pamoja na video clips zikionyesha yuko na mzee mzima Paul Pogba, huku ikionekana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akimkimbia kumwacha hapo Dubai. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki walizungumza sana kusema kwamba Zuchu bana amekuwa aking'ang'aniza akimng'ang'ania Diamond licha kuwa Diamond kama vile aoneshi ushirikiano kuwa na mwanadada Zuchu, mpaka kufikia hatua kusema kwamba kuna siku Diamond atamwacha Zuchu, na ndipo hapo ambapo Juma Lokole alijibu kusema kwamba endapo kama Diamond atamwacha Zuchu basi atatoka naye yeye. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa hii kauli ambayo amezungumza mzee mzima Juma Lokole, ambaye amekuwa akituhumiwa juu ya hizo tuhuma za kusemekana kwamba amekuwa akijihusisha na ndoa ya jinsia moja bwana, kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mzee mzima Juma Lokole anamaanisha au amekuwa ni mtu ambaye akitafuta trending kama vile watu wamekuwa wakimfikiria kwamba amekuwa akijifanya mwanamke, lakini ukweli ni kwamba ni mwanaume lijali, ila tu amekuwa akitafuta trending ili kuweza kujipatia kipato. Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna ukweli wowote kumhusu mzee mzima Juma Lokole kwamba amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo ziko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.